Ila da jua linawaka wanangu. Sielewi, naamka nyumbani sina mchongo. Michongo yenyewe kufanya hakuna. Kuna muda natamani yani niokote hata makopo nikauze, lakini da makopo kiukweli sitopata hata demu yani. Na hizi aibu aibu hizi kwa sisi vijana hizi ndo natufelisha, naamua kuwa wezi. Nifanye mchongo gani? Na ukiwa huna mchongo bwana, hata nyumbani vikao vya familia unavyozungumza unaonekana huna point. Nawaza hapa sina wanangu wote niliosoma nao sasa hivi wana michongo. Yaani mimi ndo kama nipo gizani tu. Eh, Mungu ah. Yaani asubuhi naamka wenzangu kwenda kazini, mimi nakaa vijiweni. Kweli changamoto yani. Sijui sasa Mungu anipangia nini? Simu za mchongo sasa hizi, sijui Mungu aniona na mimi.
Yes, hello.
Naam, halo.
Ndio, unaongea na simu kutoka huduma kwa wateja.
Eh, ndio nawasikiliza.
Bila shaka naongea na ndugu Hamisi Ramadhani Juma.
Eh, ndio mimi kiongozi, ndio mimi.
Ndio, kuna kiasi kadhaa kimeingia kwenye simu yako muda huu kama vile sekunde 2 zilizopita,
Kiasi, kiasi.
kama vile 350,000.
Kwenye simu yangu mimi?
Ndio, kwenye simu yako bwana Hamisi.
Mbona sijaona hata SMS mimi muda huu?
Ni muda huu ndugu Hamisi tunavyoongea, simu sasa hivi mwamala umeingia sasa hivi, na tukimaliza mazungumzo utakuwa umeiona hiyo pesa.
Ehe. Hiyo hela sasa imeingia kwangu, imetoka kwa nani? Na labda umepiga hii nikusaidie nini?
Hiyo pesa imeingia kwako kimakosa ndugu Hamisi.
Imekosea kuingia kwangu eh?
Ndio, kwa hiyo tunahitaji utaratibu wako tuweze kurudishia hiyo pesa.
Utaratibu gani?
Uwe mtulivu ndugu bwana Hamisi.
Ah, siwezi kutulia kwa sababu gani? Mimi line yangu ninavyojua. Sikiliza nikwambie.
Ndio.
Line yangu mimi ninavyojua. Yaani sijawahi kukosea kuingiza hata shilingi 100 toka nimesajili. Mimi ni mtu wa kuweka tu SMS. Hata dakika zenyewe siweki. Sasa unaponiambia nimeingiziwa 300,000 hiyo unanichanganya. Alafu na
Kwani mara ya mwisho ndugu Hamisi kuweka pesa ilikuwa lini ndugu yangu?
siku mbili hizi hizi, lakini nakumbuka niliweka kama 10,000 sijui.
Ila akaunti yako inaonyesha kabisa 350,000 imesoma kwenye akaunti yako ndugu Hamisi.
300,000 2,000, yani sielewi maximum ya shilingi ngapi yani.
Sasa hapo inabidi uangalie kwenye salio, tutakupa maelekezo ili uweze kurudishia tu hiyo pesa. Utaangalia muamala, utasoma hapo ndugu Hamisi.
Sasa kaka. Halo.
Ndio, nakusikia mteja.
Ah, usiniambie bei za uteja. Sasa sikiliza wewe.
Ndio.
Hiyo kazi unayoifanya mwenyewe nishafanya sana kaka.
Kwa nini mteja wetu mpendwa?
Ah, hamna mpendo hapa. Yaani mimi unaniletea uhuni usanii. Yaani nashindwa kuelewana, sijui nikutukane blaza. Yaani naona kama unanichukulia kwa sababu gani? Nakata simu. Pumbavu, yaani mwenye hali ngumu. Sibwa, yaani hiyo ningekuwa mimi nafikiri ningekuwa nimekaa kwenye hili gogo hili. Watu wengine bwana. Kwa kama kosa cha kufanya yani. Ingetokea kweli nimepata hiyo 300,000. Mimi nisingekuwa nimekaa hapa, mtu anakupigia eti nimekosea muamala. See.